Nimesoma mpaka kidato cha nne. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa kwa mzee Jeremia Nkya. Katika maisha unapoangalia biashara za watu, unakuta biashara zote zinafanana. Katika kufanya biashara hii nimeona mafanikio yanaendelea kuwa mengi. Mimi kwa jina naitwa Livan Jeremia Nkya. Nimezaliwa wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Wazazi wangu walikosa hela ya kuniendeleza kusoma viwango vingine kutokana na hali ya maisha ilivyokuwa. Baada ya hapo nilibahatika pia kuolewa. Baada ya kuolewa nilizaa watoto watatu. Baada ya kuzaa wale watoto watatu, watoto bado walikuwa ni wadogo sana. Baada ya hapo mume wangu alifariki dunia. Nikabaki nalea wale watoto katika mazingira magumu. Katika mazingira yale magumu unakutana na changamoto nyingi. Wakati huo Mr. amefariki, nimebaki na watoto watatu wadogo. Sina mbele wala nyuma. Kutokana na hali ya maisha nikapata ufunuo au changamoto za maisha, nikajikita kwenye biashara ya kutengeneza majiko. Nini kilipelekea kutengeneza majiko? Katika maisha unapoangalia biashara za watu, unakuta biashara zote zinafanana. Na wewe ukiwa unahitaji kufanya kitu ambacho kiko tofauti na cha mwenzio, lazima ustruggle sana, si ndio? Katika kuangalia huyu anafanya hiki, huyu anafanya nini, nikasema nifanye kitu cha tofauti ambacho kitasaidia jamii. Yaani yule mtu mwenye uwezo na asiyokuwa na uwezo na yule wakati ni kitu gani? Mimi kwa sababu nimetokea kijijini, nilitamani sana nifanye vitu vya kijijini mjini. Nikiwaza kwamba vitu hivi haviwezi kutokea mjini ukapata hela, kwa sababu watu wa mjini ni tofauti na watu wa vijijini. Lakini katika kufanya biashara hii ya nishati mbadala, nimeona mafanikio yanaendelea kuwa mengi, kwa sababu kila mtu huwa anatumia mkaa, kila mtu anatumia jiko, kila mtu anatumia nishati endelevu. Hivyo ni kitu ambacho pia nilikiona ni kitu kizuri ambacho kinaweza kusaidia jamii ya aina yoyote. Yeah. Na ni kwa nini kinasaidia watu wa aina mbalimbali? Kwa mfano, mtu atatumia kuni kupika, mtu atatumia mkaa kupika, na mtu atatumia gesi kupika, na mtu atatumia umeme kupika. Lakini katika nishati hizo kuna vitu ambavyo pia lazima vikupe tatizo. Kwa mfano, umeme ukikatika, halafu sina mbadala, nafanyaje? Lazima inikosti, si ndio? Eh? Nikiwa niko kwenye gesi pia, gesi ile imeniishia na sina kitu kingine ambacho ninaweza kufanya kwa wakati ule, lazima nitafute kamkaa ambako kanaweza kunisaidia mimi kufanya nini? Kusaidia familia yangu pale waweze kula. Nikiwa sina ule mkaa wakati ule, lakini niko kwenye mazingira ambayo ninaweza kupruni vikuni kuni, si ndio? Lazima nitumie nini? Kuni. Bado familia itakuwa inafanya nini? Inaendelea kuinuka. Hivyo basi nikajikita kutengeneza majiko ya kuni, majiko ya mkaa, oveni za kuokea mikate na oveni za kuchomea nyama kwa kutumia mkaa kidogo sana. Katika biashara hiyo hapo tumekutana na changamoto nyingi. Changamoto hizo ni kwamba ni marufuku kukata miti. Sasa tutaishije? Maisha ya Mtanzania.